Utoke. Jambo la nne la kujitungia ambalo nataka ushahidi hapa, swala la kumswalia Mtume. Kama leo Ibrahimu umekiri hadharani kweli Mungu anaswali na anamswalia Mtume,
Mswalia kwa Mungu yupi?
anamswalia kwa Mungu yupi sasa? Na yeye ni Allah, mnasema amepwekeshwa, hana mshirika. Leo anamswalia Mtume na mashehe wasomi dunia nzima wanakiri aya hiyo kwamba Allah anafanya ibada. Ibada gani? Ya kumswalia Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mnajibu Mungu anamswalia Mtume. Sasa nani zaidi hapa kati ya Mungu na Mtume? Kama Mungu ni zaidi, je, huyu Mungu anamswalia Mtume kwa Mungu gani? Jambo la tano, nimesema ibada ya hija Maka haikamiliki mpaka hujaji ampige mawe shetani. Katika uhai wa Mtume alimpiga mawe shetani? Kama ndiyo, twende basi. Leo dhambi unafanya Buguruni, Kimboka, shetani unakumpiga Maka, usiuonevu. Maka ni mji mtakatifu, anakaa shetani.
Shetani anafanya nini pale?
Shetani anangoja nini katika mji mtakatifu? Ibada ya kumpiga mawe shetani Maka ni ya kujitungia. Kama ni kweli, mtuambie vipi dhambi ufanye Pemba ukampiga shetani katika mji mtakatifu? Swala la kuabudu jiwe jeusi na kulibusu mara tatu, kuliashiria na kuliambia, kuongea na jiwe jeusi Maka. Abubakar, kama sio Abubakar ni Omar, alisema mimi najua wewe ni jiwe tu, jiwe tu, huwezi kunifanya lolote nisipokuabudia. Kwa vile tu nilimwona Mtume hapa anakuabudu wewe jiwe jeusi, na mimi nakuabudu. Angalau hilo Mtume aliabudu jiwe jeusi Maka, la shetani kumpiga mawe. Vipi Ibrahim? Jambo la saba, la sita, nimesema miezi mitukufu kwa mujibu wa Qur'an ni minne. Hakuna aya inayosema Ramadhani ni mwezi mtukufu. Kama kuna aya toeni, kama hamna ni ibada kujitungia. Namba saba, hakuna aya kanzu ni vazi takatifu la dini kwa Waislamu. Kanzu mmeletewa mvae kwa ajili ya baridi na joto. Ndio maana Waislamu wanaswali na tai Misri, wanavaa suti zao huko Oman, Yemen. Nyinyi mnao walazimisha watu wavae kanzu mwaka mzima kwamba ni vazi la ibada, vazi takatifu. Kwa aya gani kwenye Qur'ani? Jambo la tisa, kuvua viatu. Mtume kaswali na viatu. Ndio maana ukienda leo misikiti yote Tanzania imeandikwa jihadhari na wizi wa viatu. Makanisani zinapaki gari za milioni 800, hakuna tangazo la jihadhari na wizi wa gari. Mtu anapaki gari, mlinzi ana kirungu, anaenda kusali, hana pressure, lakini viatu tu vinalindwa. Wakati Mtume kaswali na viatu. Alimuira anawaambia maswahaba, Mtume alifika msikitini na viatu vyake, akaangalia chini ya unyayo, akaburuta chini ya soli, akaswali navyo. Nani kwa nini msiweke utaratibu huo? Unakuja msikitini, mnamweka mtu pale soeshaini, anawasafisha viatu, mnaswali navyo kama Mtume. Msingekuwa na matangazo hayo ya kujihadhari na wizi wa viatu. Na ndio maana kuna misikiti ile mikubwa kama ya Upanga, wanaangalia sura kama ya Ibrahimu, bwana uruhusi kuswali, usio ukaondoka na viatu vya watu. Wao wanaangalia usoni kwamba wewe ingia, wewe ondoka, wewe hapana, wewe ingia, wewe kaswali Temeke. Yaani wanaangalia. Ukiona umebaki ofisa, ingia. Sababu wanajihadhari, mtu ana sandals ya 500,000. Lazima wawe na ulinzi wa kuchuja nani aswali nani asiswali. La mwisho, swala la maulidi. Umetoa aya haitaji maulidi. Waislamu mfurahie neema za Mwenyezi Mungu. Mmesema neema mbalimbali. Neema mbalimbali. Qur'ani iko hapa. Toweni aya moja tu kwenye Qur'ani. Waislamu mmeruhusiwa kusherehekea maulidi. Wakristo wanasherehekea Christmas. Yesu yuko hai. Haiwezekani ndugu yako amekufa umfanyie birthday. Mtu akifa anafanyiwa hitima, misa ya marehemu. Mtume angekuwa hai mngesherehekea maulidi, yuko hai. Mtume kazikwa Madina. Ndio maana Waislamu wengi wasomi wanakuambia maulidi ni bid'a, ni uzushi tu, haipo, ni uzushi.
Malizia.
Sasa tumieni vitabu vinavyotambulika na Waislamu. Natoa kitabu cha Sheikh Abdul Saleh Farisi Zanzibar, kaandika mwaka 1950 na ngapi. Waliotangulia huko wamekaa kimya, wanabisha Mtume azaliwa mwaka wa tembo, wengine mwaka gani sijui, mara 571, wengine 570, hawana yakini hata wa mwaka alozaliwa.
Asante. Asante. Asante.
Tukutane kwenye maswali.
Asante Mwalimu Damian Moses Ndimbo. Ametumia dakika 10. Sasa mimi nisipoteze muda. Mwenyekiti tafadhali, karibu.
Haya, mimi namrudisha yule yule. Dakika zake ni 10. Yule yule Mwalimu Bakonzi anarudi na dakika zake 10 zile zile. Tembea baba.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwanza nishukuru kwa sehemu kubwa ameelewa, bado kuna maeneo tu hajaelewa. Nikisema kwa sehemu ameelewa, aliposimama tu alisema kwanza na kushukuru kwa kufundisha nini ibada. Tafsiri yake inaonekana pengine nisingemfundisha ibada ni nini, mpaka sasa angeendelea kutokujua ibada ni nini. Kwa mara ya kwanza sasa anajua ibada ni nini kupitia kwa Waislamu. Hii ndio kazi tunayoifanya ya kuwafundisha hawa waweze kumjua Mungu na waweze kujua dini sahihi. Hilo pia nakupongeza kwa kuelewa. Lakini kuna baadhi ya maeneo bado ameonekana anashindwa katika ufahamu, na hii inatakiwa uwe na IQ kubwa. Kwa nini niseme hivyo? Ukiwauliza Wakristo amri za Mungu ni ngapi, wanakuambia 10. Lakini ukifungua Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna pahala pameandika amri 10 za Mungu, hakuna hicho kitu. Lakini ukimuuliza amri 10, ukimuuliza amri za Mungu ni ngapi, atasema 10. Lakini hakuna pahala pameandikwa amri 10 za Mungu. Ila ukimwambia nioneshe hizo amri 10, atakuonesha kwa sababu zipo. Kama vile ambavyo atakwambia Kutoka inasema usiue, usiibe, usizini, usifanye nini, atakusomea maana yake zipo. Kwa hiyo huwezi kumwambia Mkristo hizi amri 10 umejitungia. Sasa amejitungia vipi wakati zipo? Kwa kuwa zipo maana yake anakuwa hajajitungia, kwa sababu zipo. Kwa hiyo wewe unapokuja kusema nguzo 5 za Uislamu, nimekuja nimemuonesha, anasema mimi najua kwamba zaka imo kwenye Uislamu, sala imo. Sasa uliposema tumejitungia, tumejitungia nini sasa kama unajua zipo? Yaani kuna vitu vingine hata hujui unaongea kitu gani. Kwa sababu ukisema tumetunga, maana yake unamaanisha ya kwamba yale tunayoyasema hayapo. Ndio tafsiri ya kutunga. Sasa hii ni sehemu ambayo nampongeza, na ninaamini wakati ninasema hapa nikaona kama wanaelewa. Lakini akasema, oh, mbona unarudi kule kwenye ile mada? Hata mwanzo nyie mlikuwa mnasema hapa.
Mtume wapi kazaliwa? Wapi sijui nini, mpaka nikakwambia mwenyekiti, huko utakuja kuuliza baadaye. Kwa nami nikikukumbushia kidogo usilalamike, nakukumbushia tu kwamba tulipokuwa tumewahoji kwamba wapi Yesu kazaliwa tarehe 25, mkatoa majibu wenyewe wala mkulazimishwa. Kasimama yule pale Mwalimu Gaspar, anajiita mchungaji wa Makangarawe, kasimama mwenyewe kasema kwa ukweli haya mambo kanisa limepanga hiyo tarehe, lakini maana yake kwenye maandiko hakuna. Tukasema tumeelewana na tumekubaliana kwamba hii tarehe 25 mmepanga wenyewe. Sasa si tumekubaliana hilo, kwani bado tuna ugomvi? Hilo hatuna ugomvi kwa tushawaelewa. Kina akasema oh, sijui tunakuja na magari pale tunayapaki kanisani. Sasa anatamba kwa mali. Kwani huyo Yesu unayemfuata wewe aliwahi kuwa na gari? Sasa alikuwa anatembelea punda alafu analala kwenye milima kule. Ungesema tunakuja na mapunda, ningekuona kweli unamfuata Yesu. Unajisifia magari ambayo hata Yesu hakuwa nayo, alikuwa analala milimani. Yaani unamdharau Yesu kwa sababu ya umaskini wake. Usimdharau Yesu kwa sababu ya umaskini wake, usimnange. Kwa sababu kama unamdharau kila maskini, wakati Biblia inasema Yesu alikuwa hata hana kiota cha kulala, alikuwa analala kwenye milima ya Mizeituni. Si afadhali hata mimi nalala kwenye nyumba, yeye alikuwa anapigwa na baridi. Tena Biblia inasema mbweha wana pango, lakini Yesu hana hata pa kuweka kichwa chake. Sasa ukiwadharau masikini, yani unamdharau Mungu wako, kwa sababu unasema Yesu Mungu kwa imani yako. Lakini baadaye akageuka tena akasema huko kuna watu wengine wanakuja pale Waislamu wanakuwa na sandozi sio ya 500,000 sio 800,000, kwa hiyo wanalinda viatu vyao visiibiwe kwa sababu wamevinunua 800,000. Kwanza umeikanusha ile kauli yako nyingine ya kuonesha kama kuna zarau zarau, kama wako wananunua 800,000 afu wanalinda, lazima walinde kwa sababu Waislamu si wanakuwa wanasali. Maana yake wale wasiosali wanakuwa sio Waislamu, ila sisemi ni Wakristo, ila sio Waislamu wanakuja kuiba viatu. Sasa lazima tuvilinde ili wasiviibe, sio nyie, lakini wale wasiosali, mimi sijui kina nani. Maana mwenyewe umesema Waislamu wakati wanasali wanalinda viatu vyao. Maana yake wanaokuja kuiba hawawezi kuwa wale wanaosali, itakuwa wale wasiosali, na wasiosali hapo wanakuwa sio Waislamu. Sasa sijui ni kina nani huko, mimi sisemi, utatafuta mwenyewe kujua ni kina nani. Lakini vile vile ndugu yangu anasema oh, hii maulidi ni bida. Ukisema maulid maana yake mazazi, kuzaliwa. Sasa sijui mtume hakuzaliwa. Mtume kazaliwa kweli, kazaliwa. Hata nyie mkisema tunasherehekea tarehe 25 kuzaliwa Yesu, yani maana yake Kiarabu mnasherehekea maulidi. Lakini maulidi ya Yesu. Sasa hiyo tarehe 25 ndo tunawauliza sasa, aya gani? Aya ndo mmekosa. Lakini akasema oh, unamtaja Sheikh Farisi. Farisi alikuwa tu wajuzi hapa, sijui nini na nini. Kwani kile kitabu cha padri hapa, huyu padri tulikuwa tunamsoma hapa na Farisi, nani mkubwa kiumri? Farisi mkubwa kuliko padri wenu aliandika hicho kitabu. Mbona tumemsipa wako tu wajuzi hapa Songea, lakini mbona tumemtumia? Au kwa sababu Waislamu ndio shida, ila ikiwa kwenu sahihi. Tunasoma vyote vyote. Padri tunamsoma, shehe tunamsoma, ili mradi watu wajue kweli. Kiniambia wajuzi, wajuzi ndio kitu gani? Mwenyewe. Sasa mimi nikitumia hadithi unalalamika nini? Soma hiyo.
Hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga mwezi wa kumi na mwezi kamili kabisa isipokuwa Ramadhani.
Anasemaje? Sikiliza, hapa ilikuwa inazungumziwa mwezi wa Shaaban kwamba hizi miezi mingine alikuwa anaifunga nusu, isipokuwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao mtume aliufunga kamili. Kwa hiyo mtume swala la kufunga halina mashaka, mtume amefunga. Akasema oh, sijui nyinyi mmepata wapi mnapomuosha maiti mnamtoa kinyesi.
Sasa alitaka maiti akiwa na kinyesi tu tunakiacha kile kinyesi. Sasa Uislamu, alislamu nadhifu fatanadhafu. Uislamu ni usafi, usijisafisheni. Kwa hiyo maiti akiwa na kinyesi tunamtoa. Ila kwenye Ukristo nyewe mwekeni na sanduku na kinyesi zake mpelekeni. Huo Ukristo. Lakini Uislamu kinyesi tunakitoa. Sasa usitulaumu kutoa kinyesi. Mimi nidhani ungekuja kutulaumu kama tumemwacha na kinyesi. Kumbe tunamtoa kinyesi, wewe unalalamika. Sasa ulikuwa unataka kile kinyesi kifanye nini? Analalamikia kinyesi. Yaani hizi ndio hoja za Kikristo hizi kweli. Anasema oh, Mtume yeye aliosha kwa Bi Aisha. Nyinyi mnaosha watu msikitini. Kwa sisi tumesema kumosha mtu nyumbani haramu. Hivi kuna mtu hapa alikuja kusema kumosha mtu nyumbani haramu? Hata mimi babu yangu alioshwa nyumbani. Kwani wapi nani kasema haramu? Yaani wewe ungekuja pahala kama sisi tungekwambia kumuosha mtu nyumbani haramu, ndio ungetuuliza swali sasa. Kwa kuwa haramu mmepata wapi? Si hatujasema haramu. Mwisho kabisa akasema kanzu nini, hiyo tutakuja kukujibu baadaye kwa sababu nimeambiwa muda wangu umekwisha. Sasa nitakuja kukupa vitu vya kanzu hiyo. Lakini pia kanzu uelewe pia sio ibada. Na ndio maana mimi mwenyewe nimetoka kusali pale, kwani mimi nimevaa kanzu? Si nimevaa suti, kwani ibada yangu imekataliwa? Mbona mnatunga tunga vitu wenyewe alafu mnavileta kwetu? Nitakuja kujibu vizuri baadaye kwa sababu muda wangu umeisha. Gaspar anaumia sana. Silimu tu ili upate wepesi. Wa ulahuna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, nafikiri mada imeenda vizuri, amesummarize vizuri mwalimu, ametoa aya, ametoa hadithi, ametoa historia ya Uislamu wetu sisi. Kwa hiyo Waislamu tutembee vifua mbele, ibada zetu ni ibada sahihi, zina dalili ya Qur'ani na Sunna za Mtume, na tuhakikishe pepo ni ya Waislamu, na tutembee kifua mbele, tujiandae kwenda kiyama kula supu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema umma wangu wote peponi, ile unatakaye. Sasa nani ambaye atakwenda peponi hapa? Sisi tunakwenda peponi inshallah, tuseme inshallah. Aya, sasa ni wakati wa maswali. Swali mnaanza nyinyi, ni dakika 3 kujibu dakika 5. Aya, mwenyekiti, unaweza ukaendelea.
Asante sana. Nashukuru kwa ushirikiano unaoendelea, kwa maana katika mada, sio ushirikiano katika imani. Sisi na ninyi, mbingu na ardhi. Sasa namleta kwenu na leo na misi sauti ya mtu mmoja, sio kwa nini anakaa akisomwe kule Dodoma, sijui akakaa nyuma kule, wala kule wapi, naona yuko nyuma huko. Mwalimu sasa anayekuja kuuliza swali, naomba tusikize kwa makini, maana mwalimu Ibrahim ametambaa, lakini ile ya anamswalia nani sijasikia. Utajibu bwana, maana mimi pia napata shida. Karibu mwalimu Gaspar, dakika 3. Mbona unaguna tena?
Naam. Unajua hata siku zote leo Waislamu wanukia pua. Yaani Ibrahim kaja hapa, kaja kufoka foka tu, lakini maswali kaacha kama ilivyo. Wewe umeulizwa kwa Qur'an, ipo aya inasema nyinyi muwe na nguzo tano. Sema aya hii tumeambiwa tuna nguzo tano. Anaacha swali aliloulizwa, hoja mwalimu ana kwa masuala ya ile ibada zenyewe. Tuna neno nguzo tano. Wapi pameandikwa muwe na nguzo tano? Unakuja hapo unajibu. Kuambia Qur'an sura Bakara sura 4 nasema Waislamu wawe na nguzo tano. Basi mpaka watu washaelewa. Wewe unakuja mengine mambo ambayo hayapo kabisa basi ya Mungu. Kama uwezo uka pembeni ndugu yangu. Haya, swala pili. Huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala Mungu wa Waislamu anakusalia Muhammad. Mbona hapo ujibu vizuri? Je, kweli Mungu anamsalia Muhammad? Anakuja hapa anafoka foka na kaa chini. Jamani. Nyewe sababu nyinyi hamna walimu. Nyinyi hawa hawana lolote hapa. Sasa swali linakuja hili hapa hivi. Sijui nani atajibu pale. Mimi haidi kusilimu hapo. Na maziki yule pale, haidi kusilimu hapo. Sema je, kwa muda wa Qur'an. Maka nimeleta mada hapa tarehe 25 mwezi wa 12 wako Biblia imeandikwa kutoka kwa Yesu. Na mimi naahidi hapa na silimu sasa hivi. Na mazingira yule pale. Aya gani kwa muda wa Qur'an? Mliambiwa msherekee maulidi.
Aya gani kwa mujibu wa Qur'an mmeambiwa msherehekee maulidi? Na je, tarehe ngapi Muhammad alizaliwa kwa mujibu wa Qur'an? Swali ndio huo, sitaki mambo mengi. Swali ndio hiyo. Aya gani kwa mujibu wa Qur'an mmeambiwa msherehekee maulidi? Na tarehe gani kwa mujibu wa Qur'an na mwezi wa ngapi kwa Qur'an, mwaka gani kwa Qur'an alizaliwa Muhammad? Narudia tena ili watu wasikie vizuri. Makini mnaogopea dunia, watu wasikia uongo wenu. Sasa hapa swali hili. Aya gani kwa mujibu wa Qur'ani mmeambiwa msherehekee maulidi? Na tarehe gani Muhammad alizaliwa kwa mujibu wa Qur'an? Simama.
Imeeleweka kwa wale waliofika sasa hivi mada ambayo iko hewani, ibada za Kiislamu ni ibada za kujitungia. Mada hiyo tumechagua sisi Wakristo. Mwalimu anauliza kwa mujibu wa Qur'ani, sasa anaomba majibu apatiwe ndani ya Qur'an. Mwenyekiti, karibu.
Aya, ndugu zangu, mchungaji au mwinjilisti au mwalimu, naona kule kote ameelewa. Mchungaji wa Makangalawe anataka sasa kujua aya gani Waislamu mmeambiwa msherekee maulidi. Hilo ndio jambo kubwa sana nataka kulijua mchungaji wa Makangalawe Bwana Mazinge, kwa sababu wewe ni mwalimu wa walimu, lakini usitumie B52, tumia AK. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pale hawa wote hamna kitu, watupu kabisa, hamna kitu. Sasa mada gani mnaleta hizi? Eti anauliza aya gani mmeambiwa msherekee maulidi? Sasa ulitaka ambiwe nani? Ulitaka ambiwe Mtume? Mtume ndio kapokea aya, yeye ndio tunasherekea kuzaliwa kwake. Sasa ulitaka ambiwe na nani? Sasa wewe mimi ndio najibu. Kama naona mwenyekiti labda urudishe kule, maana naona ananungunika, labda wameuliza vibaya, labda ungewarudishia kwanza.
nimewambia hivi, namleta Mazinge, tulieni.
Mwenyekiti, kabla hajaja Mazinge utaratibu alikuwa hamna kabisa, haijafanyika.
Utaratibu gani?
Msifanye kwa sababu ni Mazinge.
Ngoja nipe mwongozo.
Asante, nisikilize.
Na
Hatujawahi mwalimu wote kurudisha maiki kwa mwenyekiti, na manunguniko kama mtu anasema ni kila upande. Hayo tunayaacha kwa sababu sauti kama anasema kwa Kristo hizo usizifuatishe. Sawa?
sasa alichofanya mwalimu Mazinge, anakuwa kuna mtu anamcross, anamconfuse, anapotoa mada hata akosee apatie, wewe sema haleluya, si tuseme takbir. Huu ndio mwongozo wa mkutano. Sasa ukianza kusema huyo na
Kwa sababu ya umri basi nimekuelewa.
sio umri.
Endelea.
Mazinge hahitaji kubebwa wala Mazinge hahitaji kuhurumiwa.
Asante.
Mazinge hakuja kuhurumiwa hapa. Mazinge amekuja kufanya kazi ya Mungu, wala hahitaji huruma. Huruma ya Mazinge uko kwa Mungu. Mazinge, mtu mzima asijifiche kwenye shamba la karanga, muondoe. Chukua maiki. Mtu mzima ajifiche kwenye shamba la karanga, unamwacha?
Alafu unajua tatizo ni nini? Mimi hawa nawaelewa. Kauliza hivi, wapi aya kwenye Qur'ani mmeambiwa msherekee maulidi? Nimemjibu hivi, aliyeipokea Qur'ani ni Mtume, yeye ndio tunasherekea sisi kuzaliwa kwake. Kwa hiyo alitegemea aya aambiwe na nani? Mbona simple? Sasa unaanza kupiga kelele vipi? Sisi hatusherekei kuzaliwa Mungu. Ingekuwa Mungu, Muhammad angetuambia sherekeni kuzaliwa Mungu. Kwa kuwa aya kaambiwa. Tunasherekea kuzaliwa Mtume ambaye yeye ndio alitumwa na Mungu. Sasa unitaka aya gani? Jamani, kwani mimi sieleweki? Sinaeleweka jamani. Katika nilivyofika hapa kuna mtu mmoja akasema tunasherekewa kuzaliwa Yesu. Haya, na sisi tukisema haya, wapi Yesu kasema sherekeni kuzaliwa kwangu? Si tutakimbiana hapa? Tutakimbiana hapa. Yesu wapi kasema sherekeeni tarehe 25 kuzaliwa kwangu? Tutakimbiana hapa.
10:58 Qur'an.
10:58 Qur'an.
10:58 Qur'an.
Naam, naam mwalimu.
58 Qur'an.
10:58 Qur'ani kwa wenye kuandika inasema: Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Naam.
Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
Sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu
na kwa rehema yake
na kwa rehema yake
ndiyo mmepata haya,
ndiyo umepata haya Muhammad.
basi nafurahini kwa hayo.
Basi tunafurahi kwa rehema ya Muhammad. Sasa unakataa nini? Haya 12:7 Yohana, Mathayo, haya 12:7. Kule tumeambiwa kwa rehema ya Muhammad 12:7. Haya Mathayo nayo inasemaje?
12:7 Mathayo.
Yani hawa waliposikia kusalia wakajua labda kumsujudia Muhammad. Kumsalia maana yake kumtakia rehema. Endelea huko.
Inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Inasemaje? Yesu anasema nyinyi kama mngejua maana yake maneno haya, nataka rehema Sasa wachungaji baada ya kumrehemu Yesu wanaomba sadaka.
nataka rehema wala si sadaka.
Yesu anasema nataka rehema, ndiyo ile kwa rehema ya mtume. Sasa nataka nikupe taarifa sasa. Nataka nikupe taarifa. Wewe si ndio unataka taarifa? Qur'ani kaipokea mtume. Kama mtume angesema kwenye Qur'ani sherekeeni kuzaliwa kwangu, ingeonekana yale maneno sio ya Mungu, ya mtume. Salamu aleikum.
Dakika mbili tu kazi imeisha. Swali la nyongeza.
Haya bwana. Mwalimu Gaspar, karibu.
Yaani huyu akikuja kufanya hapa, yaani potelea mbali. Kafanya potelea mbali. Yaani hivi ndugu yangu wewe Masike, yaani mimi msherekee maulidi. Sasa nataka ushahidi Mungu awae awaambie msherekeni maulidi kwenye Qur'ani. Hapo sherekea kwa kujitungia. Ndio maana wanaweza kujitungia. Yaani wewe ukifanya hapa kumungana sio Kristo, kwa nini unajitungia baraka za kusherekea maulidi? Sababu hamna ushahidi. Ukifanya mambo mkubali ushahidi hamna. Yaani hapo ushaelewa kama kwamba ushahidi wa sababu kwamba usherekee maulidi hamna. Ndio hicho tu basi. Ndio hicho hoja mwanzo ndugu zako hao walikwama, walikuwa wanasema habari ya Yesu kuzaliwa tarehe 25. Sawa? Kwa Biblia iseme Biblia. Sasa umeona sasa umeona sisi kwamba hao wanafiki. Itakuwaje sasa? Kwa sababu Muhammad mwenyewe aya hiyo kusema maulidi haipo. Sasa anasema eti kwa vile alipokea mtume, basi akasemaje mtume? Hebu soma 66:1 Qur'an. Ufungue masikio kwanza. 66:1 Qur'an. 661.
6
Kwa Ibrahim acha asikize hoja huku. 661.
66:1 Qur'an. Qur'ani 66:1, hizi maiki
Sikiliza mfano.
66 aya ya kwanza inasomeka hivi:
Sikiza Muhammad anaambiwa.
Ewe Mtume, mbona kwa nini unaharamisha alichokuhalalishia Mwenyezi Mungu?
Aha. Unaona? Yaani hapo anaongea Muhammad na Allah.
Unatafuta rahazi za wake zako?
Hapa Allah anaongea na Muhammad. Kwa nini unalamisha? Sasa haya kama hii. Allah aseme jamani, Waislamu sherekeni maulidi kwenye Qur'ani. Sasa ukisema hawezi, baki hayo haipo. Kama haipo makini bida. Mnafanya mambo yenu wenyewe, mjipangia wenyewe. Mimi nilihadi kusilimu hapa. Mlizo Ibrahim anakuambia, nilihadi kusilimu hapa. Kutoka aya kwenye Qur'ani kwamba Allah akasema Waislamu sherekee maulidi, mimi nitasilimu hapa. Na ukaambia kwamba hiyo hakuna. Sio yule pale, akasema hiyo hakuna. Sasa twende hiyo umeshajibu hamna hiyo. Kisa cha nyongeza. Qur'an inasema Allah anamswalia Muhammad. Sikiza wewe mbogo, sikiza huko mswali. Allah anamswalia Muhammad. Sasa B, je, ni kweli Allah Subhanahu wa ta'ala anamswalia Muhammad? Ni kweli Allah anamswalia Muhammad? B.
Asante Mwalimu Gaspar. Ujue uliposema kwamba ikitokea aya ya Maulidi mimi nitasilimu, nilitetemeka hapa nikasema du, bwana ikitoka Yesu tunakukosa wewe. Sasa ameweka nyongeza B kwamba Allah naye anamsalia nani? Ni kweli Allah Mungu wenu anamsalia Muhammadi? Mwenyekiti, kulikuwa kitu naona minong'ono wao wanasema tu, lakini sio kwamba inaleta shida. Swali liko mezani. Ni kweli Allah anamsalia Mtume Muhammadi? Hilo ndio swali la nyongeza. Karibu.
Aya, ndugu yetu amezaa swali lingine, anasema ni kweli Allah anamsalia Muhammadi? Mwalimu, hebu wafundishe kidogo lugha, tafsiri ya neno kwa neno, wafundishe sasa. Mimi nafikiri unahitaji somo wana mazingira watu.
Salamu alaikum. Kanielewa huyu, kishanielewa. Umeona sasa alivyochanganyikiwa. Akaenda akasema Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kwa nini unaharamisha asali? Unaharamisha sijui wake zako. Sikatoa haya hapa. Si umetoa wewe au umesahau? Wewe si umetoa haya hapa. Mbona unaharamisha sijui nini? Si ndio umetoa wewe hapa? Anaambiwa Mtume ndiyo. Kwa hiyo kama kitu cha chochote ambacho ni kibaya, lazima Mwenyezi Mungu amkataze Mtume. 10:58 rudia. Haya tulishamaliza, wewe usitaki kunichezesha gwaride hapa. 10:58 rudia.
10:58 Qur'an.
Rudia. 10:58 soma hapo. 10:58 kwanza.
10:58. 10:58 Qur'an.